Mambo naenda.
Bomba.
By hongera pia, sikutegemea hii supportive yako kwa Bayo. Sijajua mna ukaribu wa kiasi gani mpaka ukaamua Bando kuweza kuja kumpa tag siku kama ya leo kwa jambo ambalo amelifanya kuiwakilisha nchi kwenye masuala ya utalii na kazi yake.
Bayo omboy wangu, na mimi huwa nasemaga kitu kimoja, gari moja haitoshi kuunda msafara. Kwa hiyo tukiwa tuna gari nyingi ya Bayo, ya kwangu, ya nani, ni safi zaidi, kwa sababu hauwezi kusema nimeona msafara gari moja, haipo hiyo. So tunapowapandisha wengine haimaanishi kwamba sisi ndo tunashuka, tunajitengenezea empire nyingine ambayo inaweza ikatuokoa hata sisi kipindi ambacho tunataka tudondoke. So naamini katika kutengeneza watu wengine. Kwa mtu kama Bayo, nilikuwa lazima nitokee kwenye swala lake kwa sababu ni omboy wangu na ni mtu ambaye tumeishi katika muda mrefu, sisi ni familia. Yeah.
Sawa, hongera pia Bando MC bana, umekuwa ukitisha sana 2025 back to back, tangu tunakuja 2020 kutoka 2024 kuja 2025 umekuwa ukibamiza, unachogusa mitaa wanalia nayo, mitaa wanaruka nayo. Hongera kwa hilo. Sijajua hii kasi imetoka wapi Bando mpaka ukasema sasa hichi kipindi yote nikatiza kati hapa na mimi nimo.
I think ni njaa tu. Mimi always huwa nafanya maamuzi ya njaa nikiwa nimeshiba, ambao ni magumu kwa kila mtu kuyafanya hivyo. Na always ni mtu ambaye napenda kujifunza na napenda kujijaji kwamba wapi nakosea na wapi nahitaji kurekebisha. That's why unaona naweza kuhimili kupambana na mkiki huu ambao sasa hivi wa game, ambao kila mtu ni mkali, kila mtu anaweza kutengeneza project. Yeah, so naji appreciate kwanza na nakubali namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii karama ya kunifanya leo hii naonekana katikati ya watu wanaojua. Sure.
Kwa namna Sagodi kadri siku inavyoenda ni kama tena inakuwa imetoka upya, yani kwamba kila siku zinavyoenda bado Sagodi inafanya kitu.
Inakuwa mpya.
Nimeona ni siku kadhaa pia umetoka kuifanyia live performance yake na ni kali sana, yani kama imekuja kisession nyingine pia. Amole uliandika.
Mi naandika sana, lakini I think nachokifanya mimi si nafanya kwa ajili ya watu. So watu, kila mtu atachagua wimbo wake anaupenda kutoka kwangu. Wimbo kama Sagodi, kuna watu walipitia situation kama hiyo wanaupenda, na kuna watu ambao hawaupendi pia. So siwezi kuwalazimisha upende, watapenda nyimbo yangu nyingine, labda naomba tuongee au nyimbo gani, yeah. Lakini for sure always mimi naandika sana na nafanya vitu ambavyo vinahusu society direct. Yeah.
Sahihi kabisa. Pengine kimafanikio pia au kimafao, nitakuwa sahihi nikisema Sagodi inaongeza kukuongezea wewe kipato au mapato zaidi ya kazi zako zote.
Umeongea sahihi. Zaidi ya kazi zangu zote ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu inaonyesha ukuaji toka siku ya kwanza natoka kwenye game 2019, 2020, ukuaji wangu unazidi kuongezeka kila siku. Kwa hiyo naweza nikasema ni sahihi. Lakini ukisema ni wimbo ambao umenifanikisha, nitakataa kwa sababu mimi nimeanza kuishi katika maisha ya industry toka 2019 toa nyimbo yangu na Billnass na Stamina Chamalawana. Imeniweka mahara, imenibadilishia jina kutoka kuwa Musa huko mtaani mpaka kuja kuwa Bando. Unajua hicho kitu? Ya kutoka kuwa nahangaikia buku mpaka kufika sehemu ambayo 10,000 si kipato. Unajua hicho kitu. Kwa hiyo Sagodi imeongeza mguu wangu mwingine, so na appreciate na inaonyesha ukuaji wangu. Yeah.
Sawa sawa. Moja kati ya stori zako bana, Bando umekuwa una histori fulani unavitunga sometimes uongo na point unaondoka navyo. Nakumbuka kuna siku nilikuwa na clip yako, ulikuwa uko na wana hivyo kwa unaambia kuna kitu kimoja kina jina la tunda na nchi kama sikosei, yeah, jina moja watu wengi kwa wamekosa sana, alafu ukamwambia tangawizi. Yani ulizungumza nusu mkoa nusu tuhuma, yeah.
Nusu mkoa nusu tuhuma.
Unazitoa wapi hizi?
Nafikiri tu mimi ni mtu ambaye cha kwanza kwanza napenda kuchallenge, ndio maana napenda pia kuchallengewa, afu napenda sana yani sipendi mtu awe bored. Kwa hiyo tunaweza tukakaa sehemu nikaunda kitu changu chochote, tukawa tunapiga story na nini, kikafanya kuleta story nyingine. So always mimi nakaa sana vijiweni. Yeah.
Kama sio wahenga, tuseme ni mhenga wa sasa. Sasa hiyo tunaiweka katika vitendawili na methali.
Yeah, mimi mhenga pia.
Hebu iweke sawa, ni hivi na vipi?
Mimi ni mhenga pia. Kwa nini? Kwa sababu nachokitengeneza leo watu.
Iweke sawa ule msemo.
Nilikuwa nasema hivi. Nusu mkoa, nusu tuhuma. Nitajie zao la biashara na elimu wa Tanzania ambao ukilitaja jina lake nusu yake ni mkoa, nusu yake ni tuhuma. Mimi nakupa swali wewe. Nakuulizaje? Mange alifungua duka asubuhi. Alipofungua duka asubuhi Mange, akaja mwizi. Alipofika mwizi, akamwibia Mange noti 1000.
Basi mwizi alivyoiba ile noti 1000, akazunguka mitikasi yake, akarudi pale pale kwa Mange, akanunua vitu vya 700. Mange akamrudishia 300. Wewe kwa haraka haraka unafikiri ukijumlisha ile 1000 na hiyo 300, mwizi atakuwa amemwibia Mange shilingi ngapi? Yaani Mange atakuwa amepoteza shilingi ngapi?
1300.
Ado. Mange alifungua duka, mwizi akaja akaiba 1000. Alivyoiba 1000, mwizi yule akaja baadaye tena kwa Mange. Alivyokuja kwa Mange baadaye akanunua vitu vya 700. Alivyonunua vitu vya 700, Mange akamrudishia 300. Kwa jumla Mange atakuwa amepoteza shilingi ngapi? Yaani ukijumlisha ile 300 ukijumlisha na ile 1000 na hela iliyoibiwa pale dukani, Mange atakuwa amepoteza shilingi ngapi?
Sasa si ndio ile buku alafu baadaye akampa 300, sasa buku 300.
Katafute jibu basi.
Ah. Ndio ile imekosa.
Watatupa jibu wa Tanzania chini.
Ah, noma sana. Haya bana. Tukitoka kwenye story hiyo, hongera pia, ulifanya kazi yako moja na Roma, of course, na imefanya vizuri sana. Nataka kufahamu haikuwa na ugumu au na urahisi kiasi gani kufanya kazi na Roma, ingali siku hizi studio saa mtu anaweza akawa huku akawa na huku mkafanya kitu kizuri, lakini kufanya kazi na Roma kwenye kipindi ambacho Roma naye anabamiza madubona yake ambayo watu wengine wanasema Roma ana confidence sana, na wewe hapo hapo kaja ukaachia kazi na yeye, urahisi sijui ulikuwa wapi au ugumu pia ulikuwa wapi?
Kitu ambacho hakijui kuhusu mimi na Roma, mimi na Roma ni family. Karibia miaka 5 6 na respect kama brother. Tunashare vitu vingi hata nje ya muziki. Watu wanashangaa kwa nini tumechelewa kufanya project ya pamoja, ni kwa sababu Roma ni mchaguzi sana wa vitu. Tumewahi kuanza kufanya project ya pamoja muda mrefu sana, lakini kila project nilikuwa namtumia hakuwa anabarikiwa nayo. So siku ambayo nimemtumia hiyo project, nimemtumia project kama tatu, ila akaichoose hiyo Forever, akaniambia this is a business, tukafanya na wimbo. Ni kuja kuelewa baadaye sasa kwa nini alikuwa anachagua. Yeah.
Hongera pia Bando, na nimeona kazi yako ambayo umesupport new generation ambao wengine hatukuwa hata kuwaona, wengine tulikuwa tunaona tu mitandao na nini, lakini ukafanya nao kazi. Zile mashup zile za kuwa nao watu ambao bado hawana jina mpaka wanakutafuta wewe au wewe umewatafuta wao, roho gani ambayo imekusababishia kuwaona na wao unaweza kufanya nao kazi hata kama mimi bado nafanya vizuri?
Narudi pale pale, mimi ni mdau sana wa mafanikio ya watu wengine. Na believe sana katika kutengeneza watu wengine pia kuwa bora. Kwa sababu industry bado inahitaji, ni uwanja mpana, so yani inahitaji watu wengi sana ili uwanja ujae. Kwa hiyo it means tunapotengeneza watu wengine inatufanya pia game iendelee kusurvive. Hususan game ya rap sasa hivi ukitaja wasanii wanaotoa nyimbo kila siku utataja wachache, na ukitaja wasanii wanaotoa nyimbo na nyimbo zinafanya vizuri utataja wachache tena katika hao wachache. So it means game kama ime stop mahala. Umeona? Si furahi kuona kwamba akitajwa, okay, mtu akisema taja rappers 10 wanafanya vizuri, mtu anaweza kaishia watano au sita, labda aanze kujazilizia wengine ambao hawafanyi vizuri, unajua hicho kitu. So sifurahii anguko la watu wengine. Natamani sana hao madogo wanaokuja sasa hivi wapate nafasi na wazidi kufanya vizuri kwenye industry. Na furahia kuona Forever Remix niliyoweka madogo imezaa matunda binafsi, kwa sababu nimepokea simu za watu wengi wakubwa wakiwa wanahitaji baadhi ya madogo mle. Kuna wengine wapo kwenye michakato ya kusign na watu, na kuna wengine mle wamepata collaboration kubwa ambazo mpaka sasa hivi na wenyewe wapo kwenye mchakato wa kutaka kuzitoa na kadhalika. So imeleta impact kwangu na mimi furaha yangu imekuwa ni hiyo.
Sawa sawa. Umezungumzia mambo ya kusaini hapa. Of course mambo ya kusaini Tanzania kidogo imekuwa na vipengele sana kwa baadhi ya wasanii. Mwanao kabisa pia Ibraah naye katikati imemtokea changamoto na nini. Bando natumai kuna stori zako zishie kupitaga huko nyuma pia baadhi ya labels kuhitaji huduma yako, na mpaka sasa hivi unafanya kazi zako mwenyewe. Sijui kipi ulihofia au uliwaza ukasema mimi nitatembea tu mwenyewe.
Nashukuru Mungu kwa kunipaga macho ya kuona mbali. Mimi huwa nachekecha kila kitu ambacho nakifanya kwenye maisha, ikiwa nimeteleza au sijateleza huwa na judge. Kwa napopata time ya kujaji kitu changu, hiyo inanisaidia sana mimi kuwepo kwenye uwepo wa kujua nini kinaweza kutokea mbele. Unajua? Yeah. So before tuja nilivyokaa chini na wana walivyokuja kuleta tu mkataba wao, wakati tuna negotiate kauli na the way ambavyo wao walikuwa wananitreat mimi, nikagundua kabisa no business hapa. Ni mimi natakiwa niwe chini yao. Sasa hiyo sio biashara, kwa sababu mwisho wa siku biashara ni maelewano nyewe wawili. Niliona ni vitu ambavyo haviwezi kunifikisha mahala popote na sioni vision yangu. Yaani nikikaa nikaona vision yangu mimi nahitaji kufika pale.
Lakini hawa vision yao ni kufika hapa hivi, ila wanataka wazunguke ili waonekane wametumia muda mrefu. Ushawahi kupotea sehemu ukachukua bodaboda labda ukamwambia nataka niende sehemu fulani, za ulipotelea hapo ni nyuma tu, ila bodaboda anataka ale la yako, kwa hiyo inabidi yako ni mbali sana, kwa hiyo inabidi akuzungushe kuzungushe afu kurudishe pale pale, unajua. So mimi niliona si mchongo, ndio maana nikatupa na nikuwa wema kabisa, nilitupa pale nikaendelea na mitikasi yangu.
Sawa sawa.
Yeah.
Hizi show Bando zitakagi kabisa au mpaka huu lazima umeziandaa mwenyewe?
I think inawezekana kwa wasanii wa rap wa sasa hivi ukitaja wasanii watano wanaofanya show, unaweza ukanitaja. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimeanza kufanya show mwaka jana kuanzia mwezi wa 9 mpaka wa kwanza nafanya show. Ukielezea huku kaskazini, kusini kusini huku.
Na maanisha za kuitana hizi. Yaani ukiachana na ambazo unaziandaa mwenyewe yani.
Okay. Hizo mimi zilinifundisha kitu kimoja, ukisubiri kuletewa utalaumu watu sana. Mimi nimewahi kufanya show za tour za tour za msanii fulani bure karibia 1 year. Yani karibia show zote kwa mwaka mmoja huo. Karibia show, alikuwa show kama 10 na zote nilifanya bure. Na najilipia kila kitu na nini. Nilikuwa lengo kuonyesha uwezo. Baada ya hapo nilianza kulipwa. Kwa sababu gani? Walianza kuona potential yangu, kwa sababu kila napoenda naua kuliko hata wasanii waliowekwa kwenye list. Kwa nini? I appreciate nafanya mziki kwa ajili ya street na tunapoenda kuwaimbia watu tunaimbia watu wa mtaani. So watu wengi wanakuwa wabelieve kwamba nimpe langu kweli ataenda kukiamsha au aje. Sasa wanakuja kukutana sasa mimi sasa ndo mtoto wa mtaani na watu naenda kuimbia wanetu wa street. So inamjengea imani. Uite tu kwa wasanii, wasisubiri sana kuitwa hizi show, na kama ukitaka kuitwa jitengenezee platform yako wewe. Yani kafanya, fanya hata bure fanya, lakini onyesha watu uwezo. Ukiona pia umeonyesha uwezo na bado appreciate, tupa kabisa, andaza kwako. Mimi mwaka jana nimeandaa show zangu tu. Nimepiga show sio chini ya 20 kwa mwaka jana, ambazo zote nafikiri zilisaidiwa na Sagodi. Sagodi ndio ilifanya nifanye hichi. Na baada ya kufanya show zangu kama tatu, nikaanza kuitwa sehemu tofauti tofauti. Nimepiga show nyingi mpaka Januari, nakumbuka Januari kama tatu. Kupata show Januari ni ngumu, lakini Januari mitatu nimefanya show Tabora I think, na nimelipwa hela nzuri. Yeah.
Bana, malizana na watu wako bwana hapa ambao tunajua Bando upoi uboi, of course inaweza kuwa tunazungumza tu mimi na wewe hapa akute tuna usiku leo kesho tunapata new project.
Bana, na big collaboration, na collaboration kubwa ambayo inatoka I think mwezi huu unaoanza, maanake tumebakiza 2 weeks baada ya weekend hii, weekend inayofuata.
Ambia.
Maanake weekend inayofuata nitaachia project yangu, nafikiri ni moja ya project yangu iliyopo ndani kubwa.
Okay.
Yani hii sitishi mtu. Nawaambia kabisa. Na ni goma ambalo na mimi litaenda kufungua mitaa yote kwa sababu imekuwa muda sana kutengeneza wimbo wa mtaa, so naamini sasa hivi watu wataenda kuenjoy mtaani huko, wanakuja na project kubwa ambayo ina collaboration kubwa. Kuna mtoto kanyonga chorus moja humo, sio poa, verse nilizoandika mle sijawahi andika toka nizaliwe. So watu wa get ready, wakae karibu na account zangu za kijamii ya Instagram bando_tz, Twitter bando MC, kadhalika TikTok bando_tz. So watu endelee kunifollow.
Shukran sana.
Big up bro.